Vijana wote unaona hapa hivi, most of them, almost 99% walikuwa hapo mpaka saa 8, wako night shift. Alafu jamaa anasimama anaambia mimi kwa serikali yangu mimi, unaona wangwana wangwana kitu gani? Unajua watu na wanyanyasa. Sema ukweli na ukweli ukuweka uhuru. Nawaambia hivi, kama mnataka vizuri, piganeni hadi mwisho, uhakikishe kwamba umechange. X generation ile ambaye mimi niko, tulipigania kitu inaitwa multiparty na tukapigania nini? Tukapigania kitu inaitwa manini, katiba, na yote mkapata. Hiyo ndio katiba ambayo imewapatia mambo ya kuwa kama naweza kuongea vile naongea leo. Na saa hii wameingia mashetani wale ambao walikuwa hataki katiba, saa hii wanawarudisha katika katiba ya zamani. Unasikia kwa nini mnaongea, kwa nini mnaingilianga, kwa nini hata usikwe hata shika ule, kwa sababu unaongea ukweli wako. Unaangalia katiba ya Kenya nasema nini? Chapter 4 Bill of Rights, una haki ya kuongea. Angalia article 19, kuna right ya information. Unasikia hata wengine wanasema kwamba wale wanaongea na ukabila. Angalia article 44 ya katiba ya Kenya inasema nini? Una haki hata kuongea Kiluhya, kuongea Kijaluo hata katikati ya watu huna makosa. Usimame hapo uongee Kijaluo, hauna makosa. Katiba ya Kenya inasema hivyo. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni lazima, kitu ya kwanza huwa tunaelewa unaongelelea nini na nani ambaye una join na nani unashirikiana naye na ni kwa nini unashirikiana naye. Hauwezi kuwa kama wewe ni mtu mzima mwenye akili timamu na umesoma na unashirikiana na watu wa kora, una expect watu wakuchukue namna gani? Amini usiamini, utoke hapo uende mahali kama Tanzania, kila mtu ukimwambia ni Mkenya anabaki na wasiwasi, kwa sababu anajua kama wewe si mwizi ni tapeli. Kama wewe utaibia mtu hapo utamkoni. Na ni ukweli, almost 90% ya Kenya ni conmen. Ujuange hivyo. Ukitembea naongea masaa mingi wewe. Zania kama nimeanza kuona Wajaluo na wewe. Mimi nataka kuambia kitu moja. Ndugu zanguni, nyinyi vijana wadogo. Most of you ni vijana wadogo. Na mimi nasikianga vibaya nikiona ile mateso ambayo iko inawalenga. Tafadhali, kama kuna jambo ambalo unastahili kuepushana naye na unastahili kuwa kama uko macho, unaiangalia kwa makini na uangalia kila kitu. Hii ni wakati ambao unaelewa kila jambo. Wakati wa Moi kuna kitu ilikuwa inaitwa DDF, District Development Fund. Muriuki Karue, Engineer Muriuki Karue wa huko Laikipia akaileta ikakuwa CDF. Weka kila kitu yote iwe wazi. Sasa hii tumeweka kila jambo, una haki ya kuchunguza nini ambayo yanafanyika wapi na lini, na tuweze kusukuma mpaka make sure umechange. Wewe katika Bill of Rights una haki ya kazi, katika Bill of Rights una haki ya nyumba, katika Bill of Rights una kila kitu mpaka ya chakula, na unastahili kula 3 meals per day, si ati unakunywa lunch. Unadhania hii jambo ambayo tunafanyanga ya kuwa kama kila wakati ikifika saa 7 wewe ni uji na mandazi mbili. Ukipigia mamako saa hii simu mwambie tulikunywa uji na mandazi mbili, atakutumia fare uende nyumbani, kwa sababu anajua direct mtoto wangu atakufa. Kwa hivyo ndiposa nasema pigania haki yako, kwa sababu serikali ni yako, na umake sure kwamba imefanyika kwa jambo la maana. Mimi siwaambii kwamba ni lazima unifuate ama uoppose, lakini kitu ya kwanza tuna oppose kwa sababu ni kitu ambayo tunaona haifai. Kama ingekuwa inafaa, hauwezi kukaa mahali ambaye huwezi kuoppose kitu ambayo unaona ni mzuri. Na ili tu nimalize, nikimaliza nataka kuambia hivi, tangu 2022 tulipoingia hapa hivi, serikali ya UDA ilipoingia ilikuja na mambo ambayo ilikuwa inaitwa ya bottom up. Bottom up, bottom up, namalizia. Bottom up ambaye ni kitu ambaye imekuwa na pilot project ambaye anaweza kuwapatia na kitu ambaye inaitwa Equity. Equity ndio ilianza story ya bottom up ambayo waliteremsha ikawa kwamba ukiwa na 50 bob unaweza kuwa na account na ufungua account. Ikaonyesha mfano wakati ambao tuliingia, wakina Ruto waliingia, ahadi zote ambayo walipeana hakuna moja ambaye wameitimiza hata moja hivi.
Ya ushahidi. Na ikiwa kama hajatimiza, nimeangalia kwa vitabu mpaka nikafungua Korani nikasoma, nikasema kwamba hakuna mtu ambaye amechukiwa. Ukiangalia Biblia nasema hakuna mtu mbaya kama mtu mnafiki. Ukiangalia Mathayo 23:13 inasema ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki, mnayekaa kwa mlango wa ufalme, amwingii na amruhusu wenye kutaka kuingia waingie. Yaani nyinyi muwezi kutawala na mtaki wala anataka kutawala watawale. Ukiangalia hiyo Korani naye anaelezea vizuri, nasema eli kafiri kuliko mnafiki. Nauliza na kafiri na huyu mnafiki anakuwa na nini? Unaweza kumjua aje? Anasema dalili za mtu mnafiki ni tatu: mdomo yake huongea uongo. Ama namna gani my friend? Ama namna gani? Huko tumeweka hii, ama namna gani? Tumetenga story story, hadithi ya Kakazungura. Unasikia mdomo yake huongea uongo, akifanya hati atimizi na akikopa hatalipa. Ole wenu, na watahadharisha vijana, wazee wenzangu, mjihadhari, hiyo ni shimo kuu. Amini usiamini, kwa miaka ambayo utakayekaa na Mheshimiwa Ruto, amini usiamini, hakuna kitu ambaye atakayetimika. Mungu awabariki na awape hekima muweze kuona mbali. Asanteni.